Na zingine mbali huko sehemu zingine, lakini kanisani ni kama kumetelekezwa kidogo, lakini ni wahitaji wakubwa. Jamii ni ile ile, yaani mtaani ukienda jamii ni ile ile, ukienda kanisani jamii ni ile ile. Sisi wenyewe tukiwa kanisani, tukitoka nje ni wale wale tu. Kwa hiyo lazima tujifunze habari nzuri za afya ya akili. Kwa hiyo leo nitafundisha kitaalamu zaidi na sio tu tuseme, lakini maandiko lazima yawemo kwa sababu mimi pia ni mwalimu wa neno la Mungu, maandiko lazima yawemo, lakini namaanisha kwamba tuko kisemina zaidi kuandaa sisi wenyewe kiakili ili tuweze kukaa vizuri. Kwa hiyo tunaenda kujifunza somo linalojulikana kwa afya ya akili kwa kijana, afya ya akili kwa kijana. Sasa tutakuwa na malengo madogo ya kujifunza, ikiwepo lengo la kwanza dogo la kujifunza ni sababu zinazopelekea magonjwa ya afya ya akili, lakini mwanzo tutakuwa tumeshapata utangulizi wa maana na kila kitu. Lakini lengo la tatu ambalo litakuwa la mwisho kabisa ni mitindo bora ya maisha kwa kijana Mkristo ili kuepukana na magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo tutakuwa na utangulizi, tutakuwa na sababu zinazopelekea changamoto ya afya ya akili, lakini tutakuwa pia na mitindo bora ya maisha kwa kijana Mkristo ili kuweza kuboresha afya ya akili au kuepuka magonjwa ya afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema afya ya akili tunamaanisha nini? Tunaposema afya ya akili tunamaanisha nini? Na nitakusomea vizuri kwamba tukisema afya ya akili tunasema ni ustawi wa kihisia, kisaikolojia na jamii ambavyo inaathiri utambuzi, mtazamo na tabia. Yaani tukisema afya ya akili, yaani huyu fulani ana afya ya akili, maana yake nini? Jinsi yeye anavyoweza kubeba changamoto inapotokea, kujitambua kwake, kuwa na mtazamo chanya. Unaona kuna mitazamo hasi na kuna mitazamo chanya. Kubeba mtazamo chanya, lakini pia tabia. Kwa hiyo afya ya akili, ili huyu mtu tuseme ana afya kiakili, inategemea tunamwangalia katika namna anavyojitambua yeye, yaani yeye anajitambua kiasi gani, kwa maana yeye anajua ni nani anaposimama sehemu. Kama yeye ni kiongozi, yeye anajitambua kama ni kiongozi, yaani hiyo tayari tunapima. Lakini kingine ni utambuzi, jinsi anavyochukulia watu wengine, lakini mtazamo wake kwenye mambo ya msingi ambayo kibinadamu tunajua haya ni mambo mazuri, lakini yeye atakuwa katika hali ya kuyatazama katika mtazamo chanya, huyo tutasema atakuwa na changamoto. Lakini yule atakuwa na mtazamo katika mtazamo hasi, mtazamo chanya, tutasema huyo hana changamoto, lakini mtazamo hasi tutasema huyo ana changamoto. Lakini tukisema tabia mtu kusema kwamba ana afya ya akili, tunaangalia mpaka uvaaji wake. Niye ndugu zangu ni mashahidi, ni mashahidi, yaani ili tuelewane vizuri, ni mashahidi. Tunaona ndugu zetu wengi wanaokota makopo njiani, si kwamba walipenda sana, wala si kwamba Mungu amewaacha sana, wala si kwamba wao hawakustahili wawe kama wewe. Tabia, si unaona tabia tunaiona, mtu anabeba furushi kubwa kupita kiasi, ile ni tabia inaashiria kuna shida kwenye afya ya akili. Mtu anaweka rangi za njano kupindukia, laba ya njano, koti la njano, ya nini tena, mpaka nywele huko anaweza kudecorate, anaweka njano. Hiyo kuna dalili kwamba kuna upungufu kwa sababu lazima katika kutengeneza ile compatibility ya mavazi kunahitaji akili timamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi anavyozungumza na watu, jinsi anavyochukulia watu wengine. Wengine wanapenda kuona mtu mwingine anaumia, kukutesa. Ndio maana unaweza kukutana na mtu pale njiani, hata stendi pale, mambo yamepamba moto, unasalimiana naye, unazugazuga, anakutandika mboko. Yaani yeye anakuwa anakuchukia pasipo na sababu, na anaweza kukupiga na kukuumiza bila sababu. Hapo tunasema huyo ana changamoto ya afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kihisia, ili tuseme wewe uko vizuri kiafya, jinsi unavyoweza kupokea mambo. Wewe hujawahi kuona mtu anaweza akafiwa naye akafa baada ya siku 2. Maana yake nini? Emotional intelligence, yani kihisia, yuko imara kiasi gani huyo mtu kubeba changamoto zoruba ikija. Kiakili anaweza kuelemewa. Ndio maana mtu anaweza kazimia akafa mwingine kwa sababu ya mtu mwingine amekufa. Lakini kuna mwingine huyo huyo tu, mtu mwingine atafiwa sehemu, lakini atapambana. Si kwamba haumii, sio kwamba haoni maumivu, sio kwamba hajisikii vibaya, lakini ana uwezo wa kuhimili. Sasa pale kwenye uwezo wa kuhimili ndo tunasema ile ndo afya ya akili. Sasa ulikuwa na mtaji wako, duka ndo umelianza juzi, umeweka milioni 3 zako, pakawaka moto pale. Baada ya hapo kuona unaendelea kuwa na courage, yani matumaini, uwezo wa kupambana, uwezo wa kutafuta tena mbinu nyingine ya kurejesha mtaji, huyo ana afya nzuri ya akili. Lakini kuna mmoja anaweza hata kuchanganyikiwa, alafu wewe mwingine utaanza kujiuliza, ina maana hizo milioni 3 zilizoungua ndo azimweke wenda wazimu? Yaani wewe unajiuliza hizo milioni 3 zilizoungua ndo wachanganyikiwe kweli? Ni kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu wakati tukio linatokea alikuwa kwenye uhatari wa kuweza kupata changamoto hiyo. Kwa hiyo sasa lazima tuelewe, tunaposema afya ya akili maana yake sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Na kwa takwimu ya kidunia kulingana na Shirika la Afya Duniani, sasa hivi mwaka 2026 takribani watu bilioni 1 wanaishi wakiwa na magonjwa ya afya ya akili. Umeona? Yaani sasa hivi takribani watu bilioni 1. Sasa bilioni 1 ni ndogo kweli? Bilioni 1 ni kubwa sana. Umeona? Lakini pia kwa takwimu tu ya Shirika la Afya Duniani general, yani dunia nzima, inasema katika watu 10 mmoja ana tatizo la afya ya akili. Sasa kama umekaa na jirani yako sasa unaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 alafu atakuwa nani? Na unajua shida ya afya ya akili, ukikataa unaweza ukawa ndongo wewe wa kwanza. Kwa hiyo sasa takwimu zinaonyesha hivyo, watu 10 mmoja. Sasa Tanzania wameenda mbele zaidi, mpaka nikasema mimi hii itabidi nifanyie tafiti tujue. Wao wanasema kabisa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walipofanya tafiti wanasema mtu mmoja katika watu wanne mmoja ana changamoto mojawapo ya afya ya akili. Sasa ukihesabu 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, alafu mmoja wenu apatikane ana shida ya afya ya akili. Umeona? Lakini kikawaida ndugu zangu, hakuna mtu ambaye huwa ana ukamilifu katika eneo la afya ya akili, ila tunapambana kila siku kuwa imara. Wengine wazembe kutunza muda, yaani hata ukimwambiaje, hilo nalo ni tatizo. Wengine wakiwa wanafua shati wanaweza kuifua shati mara 20, yaani akifua kidogo anaiangalia, anataka kuanika, anarudia tena, na bado bado, anarudi tena, anaifua tena, bado bado bado. Anaweza akafua shati moja dakika 20 jeupe, anasema halijang'aa, lakini wewe ukiambiwa hili vipi limeng'aa, hiyo ni shida kiafya ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo magonjwa mengine mengi ya kitabia. Kuna watu wengine wanajichukulia wao tu ndio wako sahihi kwenye mambo yote. Hilo ni tatizo la afya ya akili. Kuanzia leo ujue kabisa hilo ni tatizo la afya ya akili, kwa sababu wewe huwezi ukawa uko sawa na huwezi ukawa unajua kila kitu kuliko watu wengine. Lazima binadamu yote aliye kamili awe na kitu cha kujifunza kutoka kwa binadamu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wao wanataka uwepo wao, yaani yeye akifika sehemu asipotambuliwa anaweza hata akakimbia mhadhara. Kwa nini hawakunitambulisha? Kwa nini hawakunitambulisha? Ina maana mimi sikuonekana pale. Nilifika kabisa na nikakaa mbele karibu na nani pale, sijui wakasema lakini hawakunitambulisha. Kwa hiyo anawachukia karibia watu wote. Kama ni kanisani atawachukia wote, kama ni kwenye sehemu fulani atawachukia wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nawapa mifano ili kuelewa changamoto inapokuwa. Wengine kihisia wako wepesi, wanaweza kupandwa na hasira muda sio mrefu, yaani kidogo tu kidogo tu, hata unaweza ukala kofi. Umeona? Yaani hawezi kubebelea kile ambacho kimemuuzi, lazima akitoe, akitapike, na kukitapika kwenyewe lazima akupige teke au ngumi. Sasa unaanza kusema nini kimetokea, lakini ni ustahimilivu wake unakuwa ni mdogo katika kubeba kile ambacho kinampa changamoto au kile ambacho kinamfanya kimuumize akili zake, kichachize akili yake iweze kufikiri. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto hizo nyingi nyingi sana, hizo tuwaga tunaziita personality disorder, changamoto za kitabia ambazo hizo zipo kwenye sehemu ya magonjwa ya afya ya akili. Na vijana walio wengi wanakumbwa na mambo mengi sana haya tunayoyasema, mengi sana, kwa sababu wao sasa, shida ya kijana ndio amebeba sasa maisha yake ya baadaye, anawaza kujitafuta, kufikia malengo, kwa sababu ukiwa kijana huwa tunaamini kila mtu ana future. Bwana Yesu asifiwe, sema amina. Yaani ukiwa kijana, hakuna ambaye huwa ni kijana huwa hajaweka future mbele. Yaani kila mtu, mimi mwenyewe najiona tajiri mbele. Sasa nitashangaa ninapokuwa mzee unaanza kuona unazeeka hivi hivi na mvi, alafu huna chochote. Kwa hiyo kila mtu kijana anapokuwa kijana, kila anapomwona mtu amefanikiwa, anaendesha kagari kazuri, anafanya kitu fulani, anajiona na yeye baadaye anakuwa hivyo. Ila sasa jitihada za kufikia kule ndo zinachanganya akili, unachanganyikiwa. Hey, unasema mimi nataka niwe na mme mzuri kama yule, mke mzuri kama yule, lakini wewe kwenye hiyo safari ya kuiendea mpaka ufikie kwenye hiyo ndoto, wewe hapa katikati mtu fulani tu anakukataa, unaamua kujirusha gorofani. Changamoto ya afya ya akili. Leo hii kuna watu anaweza akajifungia ndani, mama, baba, mtoto, akaunguza nyumba yote wakateketea, kwa sababu tu amefuma message kwa mke wake. Yaani mbaba mwenye nyumba anafuma tu message kwa mke wake, imeandikwa "I love you." Sasa hiyo "I love you" hiyo kwamba imetoka kwa nani na kwa nini na mimi nipo, umeona? Na sasa mwisho wa siku sasa ule uwezo wa kustahimili kutatua hiyo kesi, wengine wanaamua atafute tu dumu lake lita 20 analileta, Alafu anafunga na milango kila kitu, hamna anayetoka, alafu anapiga kiberiti, watu wote wanakufa. Hizo kesi nyingi sana tumezipata. Au watu anachinja mke wake au mume wake. Kwani mimi sinakaa kule Uledi, kuna nyumba tulienda kushuhudia, Yaani yule mwanaume wamemchinja, sio wamemchinja, wamempiga wakamuua, alafu wakamzika kwenye nyumba ile ambayo anapanga yule mwanamke. Yaani mwanamke ameshirikiana na watu wamechimba, alafu juu wakapanda nyanya, Nyanya za haraka haraka, mchicha wa haraka haraka, yaani vitu ambavyo vinaweza vinamwagiliwa ndani ya siku 7 alafu vinaonekana vimeshashika. Wewe unaona hiyo ni kawaida? Sio kawaida kufikia uwezo wa kuona kuua ni kawaida. Hiyo ni tatizo la akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ni swala la sisi sote, haijalishi sisi ni watumishi kanisani na sisi tunakumbana na changamoto kule mtaani, tunajitafuta, tuna biashara, tuna kazi, tuna uongozi, tunatumika, tuna kwaya, tuna kila kitu. Kuna mambo mengi yanayotokea kwenye maisha yetu ambayo yanatufanya wakati mwingine tuwe kama tunachanganyikiwa kidogo, lakini Mungu sasa pia anapaswa kutusaidia kwa sababu sisi tunamuomba Mungu. Kwa sisi tuna faida, yaani unapokuwa kanisani pia una faida ya ziada ya kukuimarisha ustahimilivu kwenye changamoto zako, tofauti na yule ambaye anatatua kivyake kivyake bila kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.